Kuweka za kwetu na kutimiza barabara hii. Lakini nataka niwaambie kwamba African Development Bank hawajasaidia barabara hii peke yao, ni wadau wetu wa barabara nchi nzima, na hivi tunavyozungumza wanatusaidia sana kujenga barabara za mzunguko pale katika mji mkuu Dodoma, barabara za 4 kwa 4 kila upande, ni kazi yao African Development Bank, pamoja na mambo mengine mengi. Lakini kwa mara ya kwanza wameingia pia katika kusaidia mkopo kwenye reli ya SGR kule maeneo ya Kigoma, lakini ile inakounganishwa na Burundi pia. Kwa hiyo kwa niaba yenu tunawashukuru sana African Development Bank kwa ushirikiano wao kwa nchi yetu. Ndugu zangu, uwepo wa barabara hii umeleta faraja kubwa kwamba unakwenda kurahisisha usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa. Na sitaki niwakumbushe kabla barabara hii hali ilikuwaje. Wote tunajua, mimi pia nimepita na najua hali ilikuwaje. Kwa hiyo tujipongeze kwa kufanikiwa kukamilika kwa barabara hii. Niwaombe ndugu zangu kuitumia barabara hii kuleta maendeleo ndani ya wilaya yetu, na niwasihi sana madereva watakaotumia njia hii wawe waangalifu ili itufae kwa muda mrefu zaidi, na pia isilete masikitiko kwa ajali, bali ilete furaha na maendeleo kwa watu wetu. Kazi ya pili niliyoifanya nikiwa Nyasa, kama nilivyosema, ni kuweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa bandari ya Mbamba Bay. Mradi huu ni faraja sana, umeleta faraja kubwa. Nilipokuwa bungeni 2010 mpaka 2015, Injinia Stella Manyanya amenitangulia kwenye bunge, lakini huu ulikuwa ni wimbo wake toka mimi niko bungeni, kudai bandari ya Mbamba Bay toka mimi niko bungeni. Faraja yangu ni kwamba miaka nadhani 10 baadaye, mimi nimetoka 2015 mpaka sasa hivi ni miaka kadhaa baadaye, bandari hii leo imewekwa jiwe la msingi na ile ndoto yetu na azma yetu inakwenda kutimia. Hongereni sana sana Wananyasa, hongereni sana kwa bandari hii ya Mbamba Bay. Bandari hii itarahisisha tena usafiri na usafirishaji wa bidhaa kwenda nchi jirani Malawi, na tunatazamia biashara iliyopo itaongezeka zaidi na zaidi kuliko ilivyo sasa. Hivyo uwepo wa bandari hii utaongeza fursa zaidi kwa nyinyi wakazi wa Nyasa, wakazi wa wilaya hii, na niwasisitize Wizara ya Uchukuzi na Mamlaka ya Bandari Tanzania kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati na kwa kiwango au viwango vya ubora kama tulivyokubaliana kwenye mikataba. Wakati ninaweka jiwe la msingi, nimeonyeshwa picha bandari hii itakavyokuwa. Wakijenga kwa viwango vinavyotakiwa, ni bandari nzuri sana. Kwa hiyo hongereni Wananyasa kwa kupata bandari hii. Hata hivyo, uwepo wa bandari hii peke yake haitoshi. Inabidi tuwe na uhakika wa huduma za usafiri au usafirishaji ziwani, na tuwe na miundombinu bora ya kupokea meli zetu za mizigo kwa upande wa pili kule bandari ya Nkhata Bay kule Malawi. Sasa tunapozungumzia diplomasia ya uchumi au tunapozungumzia biashara huru ndani ya Afrika, hii ndiyo maana yake, kwamba nchi moja inaanza, lakini mzungumze na nchi ya pili na wenyewe waweke miundombinu ili tuungane na biashara iendelee. Sasa hiyo ni kazi itakayokwenda kufanywa. Nimemuona naibu katibu mkuu mambo ya nje yuko hapa. Kwa hiyo kupitia kamati zetu za ushirikiano watakwenda kuzungumza na wenzetu kule waweke miundombinu inayofaa kupokea mizigo itakayotoka Tanzania. Na hivi ndivyo biashara inavyofanywa. Kama mwenzio hana miundombinu, unaweka ya kwako, unamlazimisha aweke ili bidhaa zako zivuke ziende huko.
Lakini nataka kusema kwenye diplomasia ya uchumi, si bandari hii peke yake ambayo Tanzania tunaungana na nchi jirani ili kukuza biashara. Kuna miradi mingine kadhaa. Kwa mfano, mradi wa SGR, reli ile inayotoka Dar es Salaam inayokwenda mpaka Kigoma, ambayo tutaungana na Burundi na kwenda mpaka DRC, ni mradi wa aina hiyo pia ya diplomasia ya uchumi, lakini ni utekelezaji wa protokoli ya biashara huru Afrika. Reli ya kusini itakayojengwa kutoka Mtwara kuja Mbamba Bay na kwenda Mchuchuma na Liganga ni mradi mwingine wa mfano wa aina hiyo pia. Lakini vile vile barabara kubwa zinazotuunganisha na nchi za Kenya, Msumbiji na Uganda na zenyewe ni katika miradi hiyo inayounganisha nchi na kukuza fursa za biashara, lakini pia kutekeleza diplomasia ya uchumi na protokoli ya biashara huru ndani ya Afrika. Niseme tu kwamba miradi hii miwili pamoja na miradi mingine inayofanyika katika wilaya yetu inaonesha ni kwa namna gani serikali yetu inaendelea kutoa kipaumbele kwa maendeleo ya watu wetu. Hivyo hamna budi kuendelea kuiunga mkono serikali yenu. Nyasa oye! Ndugu zangu, serikali imefanya mambo mengi sana katika wilaya ya Nyasa na mengi yameelezwa na wabunge na mawaziri. Pamoja na hivyo bado kuna masuala machache machache ambayo yamebakia. Kwa mfano, natambua kwamba bado kuna vijiji kadhaa hapa Nyasa bado havijapata umeme, lakini vimo kwenye mradi wa ujazilizi, na niwahakikishie kwamba kupitia REA tunakwenda kuvikamilisha vijiji hivyo. Ninafahamu kwamba kadri tunavyopiga hatua ya maendeleo, changamoto nyingine huibuka. Hatua moja maendeleo inaibua haja nyingine ndani ya jamii. Kwa sasa uwepo wa vituo vya afya karibu zaidi kumeongeza uhitaji wa watumishi wa afya na uhitaji wa vifaa kwenye baadhi ya vituo vya afya kama vile kituo cha afya cha Kingilikiti hapa Nyasa. Najua kina shida hiyo na tunakwenda kukikamilisha. Lakini nilikuwa nanong'ona na waziri wa TAMISEMI, naye akanambia kule anakotoka Dr. Nchimbi tayari tumeshatenga milioni 900 na kwenda kujenga hospitali kubwa ambayo itahudumia eneo lile. Niwahakikishie kwamba serikali inaendelea kutoa vibali vya kuongeza watumishi wa afya kadri bajeti inavyoruhusu, lengo likiwa kupeleka karibu huduma nzuri zaidi kwa wananchi katika maeneo yao. Aidha, niendelee kusisitiza halmashauri kuhakikisha msawazo mzuri wa watumishi waliopo ili watumishi wote waweze kutoa huduma kwenye vituo vya karibu yao. Kuna maeneo ambayo unaweza kukuta watumishi wamezidi, basi halmashauri ione jinsi ya kusambaza watumishi hao ili wote waweze kuhudumiwa. Eneo jingine ninalotaka kuzungumza na Wananyasa ni eneo la uvuvi, nikielewa kwamba Wananyasa ni wavuvi wazuri na pia ni wafugaji wazuri wa samaki, kwani mnatumia vizuri vyanzo mbalimbali vya maji ambavyo mmebarikiwa navyo. Ni katika kuunga mkono juhudi zenu tulileta fedha kwa ajili ya boti 4 na nimejulishwa kwamba boti 2 zimeshafika na nyingine ziko njiani zinakuja. Hata hivyo, ili biashara yetu iende vizuri, ni lazima tuwe na soko la uhakika la samaki wetu. Hivyo niwatake halmashauri kuhakikisha ujenzi wa soko la samaki la Mbamba Bay na miundombinu yote wezeshi inakamilika haraka ili wananchi waweze kunufaika na soko hilo. Kwa upande mwingine, kama mlivyokwisha sikia, serikali inahamasisha uvuvi wa vizimba. Nafahamu hapa Nyasa bado uvuvi wa aina hiyo haujaja, lakini ni muhimu, waziri wa uvuvi yuko hapa, ni muhimu alete wataalamu kuja kufundishwa uvuvi wa vizimba, kwa sababu kuna nyakati ambazo nchi zetu kwa umoja wetu tunaamua kufunga maziwa yasivuliwe kwa kipindi kadhaa. Ni pale tunapobaini kwamba rasilimali zilizomo ndani ya maziwa, Samaki na rasilimali nyingine zinakwenda kupungua. Huwa tunaamua kufunga kwa miezi kadhaa ili rasilimali zile zijizalishe vizuri. Sasa wakati tunafunga maziwa, ni vyema wavuvi mkawa na vizimba ambapo samaki mtawafuga sawa sawa na wanavyokuzwa kwenye ziwa, wanakuzwa kwenye vizimba na biashara inaendelea na watu hawakai bila kuwa na kazi ya maana katika kipindi hicho. Kwa Waziri wa Uvuvi, hilo nalo ulilete huku. Hatutaki kukosa dagaa wa Nyasa. Ni dagaa wazuri ambao wana soko kubwa, basi tukiweza kuwafuga itakuwa jambo zuri sana. Nataka nizungumzie pia kilimo cha kahawa, nikifahamu kwamba Wananyasa na Wanaruvuma kwa ujumla wenu ni wakulima wazuri sana wa zao la kahawa. Nachotaka kuhakikishia ni kwamba serikali inakijali kilimo na inawajali sana wakulima. Serikali yenu imeendelea kutoa kipaumbele kikubwa katika kuendeleza zao hili la kahawa hapa nchini. Pamoja na hatua nyingine, serikali imeongeza uzalishaji wa mbegu bora za kahawa, ambapo kwa mwaka serikali inazalisha miche milioni 20 na kuisambaza kwa wakulima bila malipo. Kwa hiyo kama Nyasa haijafika, hiyo ni fursa nyingine, naomba muifuatilie. Serikali pia imeanza kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima wa kahawa vile vile. Aidha, katika kuhakikisha zao hili linapata soko la uhakika, tulianzisha minada ya kahawa ikiwemo ya njia ya mtandao ili bei ya kahawa, nimeambiwa bado bei iko juu, ili bei iwe ina uhakika iko juu. Wakulima wauze nje moja kwa moja badala ya kupita kwa madalali katikati na kupewa bei isiyozingatia maslahi yao. Ndugu zangu, ili kusimamisha au kusimamia uzuri zao hili na kumlinda mkulima, tuliimarisha nafasi ya vyama vya ushirika kwenye biashara ya kahawa. Hata hivyo, ninafahamu kwamba kuna changamoto kwa baadhi ya vyama vya ushirika kuongeza makato kwa wakulima kinyemela, kinyume na dhamira ya serikali ya kutaka mkulima anufaike na sehemu kubwa ya mapato yanayotokana na kuuza mazao yake. Serikali inaendelea kufuatilia suala hili ili lipatiwe ufumbuzi wa kudumu. Ninawataka sasa wakulima wa kahawa hapa Nyasa na kote nchini kuendelea kuzingatia kanuni za kilimo bora na kuhakikisha kahawa inavunwa pale tu inapokuwa imepea. Vile vile, ukaushaji wa kahawa yetu ufanyike kwa kuzingatia maelekezo tunayopewa na wataalamu ili kahawa yetu iendelee kuwa na soko la uhakika duniani. Tuna soko zuri sana kule Ulaya na kwingineko duniani, basi tusijiharibie soko letu ndugu zangu. Nafahamu kuwa Wananyasa pia ni wachimbaji wazuri. Mna makaa ya mawe, mna shaba na madini ya ujenzi na viwanda. Pia mnachimba dhahabu kule Mpepo, Dapori, kule Liperamba, Nindi na Mipotopoto. Vile vile Wananyasa mmebarikiwa kwa madini ya vito kwenye mwambao wa Ziwa Nyasa. Niwahakikishie kwamba tutaendelea kuhamasisha uchimbaji wa kisasa. Wachimbaji wadogo ambao ndio wengi, kwa wachimbaji wadogo ambao ndio wengi, ili wananchi wanufaike zaidi na rasilimali za nchi yao, wakati serikali nayo ikinufaika kwa kodi yake halali. Ofisi ya Madini Mkazi katika mkoa huu wa Ruvuma inawajibika kuwatafutia wachimbaji wadogo, kuwatafuta wachimbaji wadogo na kuwaeleza fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali. Wito wangu kwenu ndugu zangu wachimbaji wadogo ni kuto kuuza mali yetu nje bila kupitia masoko halali ya Tanzania. Huo ndio wito wangu kwenu. Mkiuza nje visivyokuwa halali, mnapoteza mapato ya nchi, lakini mkiuza kwenye vituo halali, serikali nayo inapata mapato na kuwaletea huduma mbalimbali badili yake. Nataka nizungumzie pia suala la uchaguzi wa serikali za mitaa ambalo kwa hakika sina shaka yoyote huku Nyasa ni rangi ya kijani na kijani kweli kweli. Ingawa njiani hapo Njiani hapo niliona virangi rangi vyengine vyengine, kama kuna vijirangi vyeupe kwa wekundu hivi nilivyoona njiani, na kwa bahati nzuri na wenyewe wamenikaribisha vizuri, kwa sababu vile vibendera nilivyoviona ni vipya. Wananiambia mama, na sisi tupo, na ndiyo demokrasia. Lakini kwa Nyasa hapa wawepo, ila sina shaka Nyasa ni rangi ya kijani. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, tunapokwenda kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, kila mwenye sifa ya kuchaguliwa aombe, lakini kila mmoja wetu mwenye sifa ya kupiga kura asibaki nyumbani, aende akapige kura. Na hapa nataka niwape indhari kwenye mambo ya kujiandikisha na mambo ya daftari. Ni vizuri kutambua kwamba uandikishaji kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ni tofauti na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Hivyo kama umeshaboresha taarifa zako kwenye daftari, usidhani itakuwezesha kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 24, jitokezeni kwa wingi kujiandikisha ili mpate sifa ya kupiga kura au kugombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hili ni muhimu sana, na niwaombe wakuu wa wilaya na viongozi wa maeneo haya, chama na serikali, kulisema mara nyingi kwa wananchi jambo hili kwamba uandikishaji wa serikali, upigaji kura serikali za mitaa utaanzia mwezi wa 10, lakini uboreshaji wa taarifa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, hiyo kazi inaendelea. Mwisho nihitimishe kwa kuwashukuru tena kwa mapokezi mazuri na kwa kujitokeza kwa wingi namna hii kuja kunisikiliza. Wakati nakuja Nyasa nilijua ile Nyasa ninayoijua, lakini kweli nilivyoingia ni kweli kwamba Nyasa imebadilika sana. Imebadilika sana. Maendeleo ni makubwa, mambo ni mazuri, na sishangazwi na wingi wenu hapa kuja kutusikiliza na kuja kusikiliza tunayoyasema. Nawashukuru sana sana sana. Nirudie kusisitiza kwamba miradi mbalimbali iliyokamilika na inayoendelea kutekelezwa kwenye wilaya hii ni kudhihirisha namna serikali yenu inavyojali wananchi na ustawi wenu. Hivyo niwaombe muendelee kuiunga mkono kwa kuifanyia kazi kwa bidii au kufanya kazi kwa bidii zaidi na kuendelea kuhubiri umoja na mshikamano kwenye jamii zenu. Wote wanaotaka kuleta fujo kwa kisingizio chochote kile tuwakemee na tuwakatae. Mkoa wetu wa Ruvuma na nchi yetu ya Tanzania tumefikia hatua nzuri sana kuelekea kupiga hatua kubwa za kimaendeleo. Tusikubali kurudishwa nyuma kwa siasa zisizojali maslahi ya wananchi wala maisha ya wananchi. Niwaombe sana ndugu zangu kuzingatia hilo, na mwisho kabisa niwatakie kila laheri na nashukuru sana. Mheshimiwa mbunge amesema pale kuna orodha ya zawadi ambazo zimetolewa na wananchi wa Nyasa, nami nataka nishukuru kwa ukarimu mkubwa huu. Mimi na ujumbe wangu tunawashukuru sana sana sana. Niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Wanyasa mbaki mmebarikiwa. Mungu awabariki sana, nasi mtuombee turudi salama. Niwaahidi nitarudi tena Nyasa tutakapokuwa na maendeleo mengine makubwa zaidi. Pengine nitarudi kufungua bandari na mambo mengine ambayo yanaendelea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananyasa sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, twende tukachape kazi ndugu zangu. Asanteni sana.
Naomba tupige makofi mengi sana sana kwa